Naam, karibu tena mtazamaji. Wizara ya Afya sasa ina wasiwasi kuhusiana na idadi ya Wakenya wanaolipa bima ya afya ya SHA, ikisema ni Wakenya milioni 3 pekee kati ya milioni 19 wanaolipa ada hizo. Waziri wa Afya Deborah Barasa sasa akiwataka Wakenya milioni 15 waliosajiliwa kutoa malipo yao kufanikisha mpango huu. Gatete Njoroge anaarifu.
Katika kikao na wanahabari kinachofanyika kila Jumatano, Waziri wa Afya Deborah Barasa na Mkurugenzi Mkuu wa Afya Daktari Patrick Amoth waliweka wazi namna Wakenya wanavyolipia huduma za SHA. Licha ya idadi ya waliojisajili kuwa zaidi ya milioni 19, wale wanaolipia ni wachache.
The number that has taken means testing stands at 3.3 million, but the number registered is close to 19.4. So we really want to urge you to undertake the means testing process and contribute your fair share, because we are talking of social health insurance where we are supposed to shield each other by each one of us contributing according to our means.
Daktari Amoth anasema kupitia mchango wa Wakenya, SHA itaweza kutoa huduma kama Wakenya wanavyotarajia. Wizara hiyo ikisema inashirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha Wakenya zaidi wanajiandikisha, haswa katika maeneo kame ambapo ni idadi ndogo zaidi waliojisajili.
Colleagues and stakeholders.
Waziri Barasa kwa upande wake ametangaza kubuniwa kwa kundi la wataalam watakaotathmini huduma za bima ya SHA na kutoa ripoti katika kipindi cha miaka 2.
The panel will serve as a critical advisory body to guide decisions around the social health insurance program. The panel brings together experts in health economy, epidemiology, actuarial science, and health science. Their mandate: reviewing and recommending health benefit packages to ensure comprehensive care, advising on fair pricing and tariffs for health services.
Waziri huyo ameongeza kuwa wanafanya mazungumzo na Wizara ya Fedha kuhakikisha malipo ya NHIF yanayodaiwa na hospitali yamelipwa. Kulingana na wizara hiyo, zaidi ya Wakenya milioni 1 wamepata huduma za msingi za afya tangu Oktoba tarehe 1 mwaka jana hadi leo. Asilimia 56 ya hospitali kote nchini pia zimejiunga kutoa huduma za SHA. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.